Leo nataka mnichangishie kwa maana yake niko na shida. Hata alipopata msiba wake, wengine wetu hata hatukujua, because he's a person that has enabled himself. Now, because there are people that you want to please and make yourself a hero, make yourself a hero. You want to be seen as barbaric. Unakuja unatukana mtu, unamwambia ni sherehe kubwa mtu akikufa. Ni sherehe kubwa. Okay. Ni sherehe kubwa mtu akikufa. Okay. Ni sherehe kubwa Malisafi until mama yako akufe. I want to tell you how ni sherehe kubwa. Ni sherehe kubwa until mtu wa karibu wenu afariki. Ni sherehe kubwa until the person you love leaves this world. Ni sherehe kubwa until you. There is something that you have, Malisafi, and I will tell you directly. You have something that we call entitlement. Entitlement. Unataka, kwa maana mtu fulani hajakufanyia kitu fulani, unataka kumbully. Juzi tulipigia mtu secretly, ukamwambia unakuja kumwanika ama akutumia 5K. Ile issue ilikuwa ya King Master na ule madam. Akampigia simu asubuhi. Akamwambia, please do not make noise, right? Okay? Come here. Tutaenda salon sahi. Sawa. Umeelewa vizuri, si ndio? Utaenda kununua kitu? Hmm? Na ukiibua ndio kutoa wapi? Na ukiibua ndio kutoa wapi? Hebu leta kibeti yako kama kuna pesa. Kani ka kibeti kake, msitaki kujua ni nani. Kakona tudo. Utatumia hii. Sawa. Utaenda kununua nini? Shika. Naenda. Nanunua kitu tafuta. Guys, ni sherehe kwa Malisafi. Ni sherehe kwa Malisafi. Until mtu mmoja akufe. Until mtu mmoja wenu akufe. Malisafi uko na entitlement. Ukipromisiwa kitu na mtu, huwezi kuja, hauwezi kuja. Unajua kuna kitu kingine hauwezi sema because our TikTokers, I want to tell you a secret about us. Hata Samantha, I have kids. Niliwaambia. Listen. Listen. Hakuna vile network kwenda toka hapa kwa live. Hakuna vile utalazimisha watu wakuchangie. Hakuna. Malisafi huwezi lazimisha watu wakupende. Hakuna vile utalazimisha watu wafanye kenye unataka. Hakuna vile utawapangia na mali yao. Wao wanaamka saa 11, saa 9 wanaenda kazini, wanafanya kazi. Do you know what people in America do ndio wapate pesa? What people in Kenya do or the whole world do ndio wapate hiyo pesa? Have you ever sat down and asked yourself, ndio huyu mtu anitumie 10,000, anakuanga ametoa wapi hii pesa? Ndio mtu amnipatie 5,000 ama 100, anakuanga anatoa wapi hii pesa? Someone can wake up, anaenda aendeshe gari the whole day kwa baridi, kwa jua, ang'ang'ane. Mwingine ni mason, aende, mwingine aende aoshe mpaka watu huko majuu, wengine ni caregivers wanaenda kusumbuliwa, wanatukanwa, lakini wanavumilia. But when they come here to support us, you make them a villain. You make them feel that they are not supposed to be human. That is wrong. Kabla uanze kufikiria wewe pesa, nimepokea pesa 10,000 kwa mtu na celebrate na kunywa pombe kama hii hapa. Kabla celebrate hiyo, Jiulize, is this person that I'm celebrating anaenjoy pesa yake kweli? Some people in America do more than 4 jobs or 3. Some in Kenya do a lot of works, hata 3 or 4. Wanaenda shifts tofauti tofauti wapate hii pesa. Why is it about you every time? Jana nimesikia ukisema platform yako imesaidia watu wengi. Trust you me, list them today. List those people today. Tuone. Mimi Malisafi, mpaka Malisafi ukitumiwa pesa upatie watu unga, hiyo unakula kwanza. Eh? Do you know that you don't have to bang the door when you are leaving because you may need it when you are back? You don't know what tomorrow holds. Do not boast about tomorrow. Do not. Do not. Malisafi una bang milango. Salon umefunguliwa hapa TikTok. Kila kitu umefanyiwa ni hapa TikTok. Then unakunyia sahani. Baada ya wewe kupata ile kitu unapata, unakunyia sahani. You are so much forgetful like a squirrel. You are so forgetful. And I'm telling you, Malisafi, if you are a man enough, ukiwahi pata shida usikuje TikTok. Ukiwahi pata shida wacha kucall watu privately. I am so proud as Peter Kioi that if I get a problem even 10 times, I can come those 10 times and list the problems here. And no day that I will suffer. I'm so grateful to even someone that can say, hey, wacha nikupatie hii mia. Let us not make people feel bad when they are helping others. Kwa mfano saa hii, as we speak, mimi nime withdraw kwa michango. Wacha ninyamaze, mkuwe mnanidirect. Peter Kioi, twendeni huko. Tunaenda kwa hiyo platform tutulie. Haya, changeni sasa. Twendeni huko because of entitlement. Right now you have heard what Mzungu Mwitu have done. Na ni mtu ako India na ni mgonjwa. Nampatia mawaidha, namwambia tulia, wacha na hao watu wanakusaidia, tulia, wacha kuwasumbua, relax, utasaidika. Then you get entitled because ukatukana mtu because of 30,000. Haya, sasa wamekutumia hiyo 24,000. Sasa hii utaenda wapi kwingine? Nimekuja kujua ni kwa nini Githaiga, Mwiti, kina watu wengine they don't want to get involved because they don't want to tarnish their names. And you are the people who are enabling Malisafi. Unaenda pale, unasikiza vizuri akiambia Bosskhan nina enjoy sherehe kubwa sana maana umepoteza mama na mtoto. Do you know there's a second time Bosskhan is going through the same shit? Instead of you praying for your brother, umwambie, bro, I don't know what you may be going through. Wacha nikwambie, mimi Bosskhan hatujaongea, but I can prove to you here. But I sent him a message, nikamwambia, I don't know what you're going through, but in whatever thing you're going through, may God remember you. Unaona Bosskhan, you can't read the comments, Peter. What do you want me to do? Nibadilishe hii? I'll still do it. I'll still want. If you want me to change this, I'll change. Can I change it?
Go, let's go, let's go, let's go, let's go.
It's giving vibes za ujinga. Let me come. Sawa. A minute.
That's cool. Enjoy every bite. Oh yeah, you better actually leave it to me. Come on, this is mine. Okay, I still have a whole medium-sized belt here, and I can do whatever I want with it. First, let's cut it in half. And now, let's divide it into these stripes and then cubes. See? Look at my idea of this big fun. Okay, let's try. So cool. It's the first time I've tasted marmalade with such a tasty experience.
Hey, Kenny, what are you doing here?
I've changed because of you guys. Okay. Acha sasa. Enjoy. Kuna okay, enjoy. Sawa. Now it's good. We're good now, right? So I was telling Malisafi, and I'm telling people, let us avoid getting involved in issues that are very sensitive. Issues that can harm someone's. Unajua, wacha niwaambie, Malisafi hujui matusi. Wewe Malisafi, naweza amka siku moja nifungue tu live moja wakupeleke hospitali. Haujui, hujui matusi. Na kupasha moja upige nduru kama Richard Ore. Muulize Richard Ore yako hapa. Akili yako ni kidogo sana, so minute. You have a business. You know you are a brand of yourself. And these people are the people supporting you. Acha kupigisha kelele. You are the ambassador of yourself. Na ni watu wanakusaidia. Then at the end of the day unakuja kuwatukana. My friend, utaona. Uliza Khalif Kairo. Siku moja Khalif Kairo aliandika kwa Twitter, aliandika, I know Pretty Woman, aliandika, nyinyi wenye mnaongea hapa, endeni muandikie mke wangu, my girlfriend, poem, alafu mniletee niwalipe. Mwishowe kurudi kwenda hivi, kurudi ati anasema umewekwa. Mimi sina shida kuwekwa, nawekwa vizuri sana. Nani mwingine anataka kuniweka? Iko? Nimeshukuru sana nimewekwa na niko sawa. My friend, Malisafi, you cannot compare you. Wacha nisijigambe. But let me say it. No, only because we don't talk and showcase whatever. Some people can keep you and your family. I have not said me. Some people can keep you in the house. Ukazi yako tu ni kwenda choo. Sawa? Sawa? Yeah. Na nimewaambia, if today you tell them the truth, they will stop nonsense. They will stop nonsense. Okay? Malisafi, you cannot compare a whole man living with his family na ako sawa tu. Na mimi Malisafi huwezi kunisumbua. Even my baby mama alinisumbuaga nikamwambia, kwenda. Ile siku utajisikia kuleta watoto, ama mtoto kama niko na wewe 20 ama ni mmoja ama ni 10, niletee. Lakini ukijisikia unaweza enda uninyamazie, enda kabisa. And I got sorted, my friend, and I'm okay. I have a beautiful wife, Malisafi. Unlike you, who is a wife to someone. Malisafi, you cannot tell me anything while you know very well I know Kevo alipokukopesha 10K, you paid through your back. I will not be so much sensitive because kuna mtu hapa. Sawa. Ulishindwa kulipa 10K. Sawa. Ikabidi the only thing that ungefanya ni hiyo. Wacha kabisa. Wacha kujilinganisha na mimi. MC Chris Kirubi akitaka kuja kwa salon yako kukupiga, kunyang'anya vitu ya salon kwa sababu ya pesa yake, bado ni mimi nilikusaidia. Nikasema no, usiende. Baba Talisha, when he came here, I still told him, tulia. Uliposhikwa ukawekwa cell, huna hata familia. Huna familia wewe Zedekia. Ulishindwa, hakuna mtu alikutembelea.
Nakumbuka nikikuletea matunda kama mgonjwa wa ukimwi. I'm sorry, wagonjwa wa ukimwi, I'm sorry for you, but I'm not being, I withdraw that. Nilikuletea matunda kwa cell hivi na mliona. Sawa? Wacha kushida kujichocha Malisafi. I am telling you, unlike you, I am not a wife. And you are a wife to someone and you know you are a wife to someone, Malisafi. Nikome. You know that Kevo did that. Yes. Tena kwa choo. And then unakuja kuringia watu huku. Eh? Unakuja kuringia watu. A whole woman. Kwa nini niambieni kama sikuwa namuita Gloria? Juni Gloria. Na Malisafi, you can go to any police station and call me there and say Peter Kioi amenitukana, mimi ni Gloria. Mimi ni Zedekia. Mimi nitakuja kwa hiyo station. Niambie OCS ni ukweli iko hivyo. Enda na nitakuja hapo. Unakuja kuniongelesha kama uliokota sabuni. Don't try me. Unauliza mpaka ya mashiri nini? Eh? Wewe unahitaji ring match, utulie. Ni kama umewachwa. Wewe mwenye ulikuwa unaambia mke wako, huyo mwenye wewe ulikuwa mke ukaenda ukaoa mwingine. Sasa nikashangaa kama mko lesbians. Halafu kaja kumwambia ati usiwahi sema uko na mimi, juu hao watu watakosa kukusupport. That's what you said. You told her that. Ni yeye aliniambia kwa police station ile siku ulishikwa Rongai. Yeye. Ndiye alisema Peter, usiende online kusema mimi ni mke wa Malisafi. Ataniharass. Huyo mke wako mimi simtukani, lakini namwambia ukweli. Sawa. Wewe enda kwa Kevin, rematch hiyo kitu ikutoke. Sawa? Rematch ikutoke. Wacha kutukana watu huko left right center na Malisafi, unajua vizuri sana. People can feed you here for a whole 3 months, 3 years, 2 years.
To do it for me.
Yeah?
We need your
Malisafi. Usiniongeleshe kichwa yako ikiwa na madhudo kila mahali huku. Maupele. Kisonono should not address me.
not to nails, but to a construction
Sawa? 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 Mimi silinganishwi na wewe mwenye tu unaokota magaragari yako unawaambia unaenda kupatia kazi ya hostess, alafu unaenda kuambia kwa nyumba wakulambe. Hata hujui what is be whatever. Malisafi, wacha nikuambie, tutakukanyaga huku na ndio mwanzo wako sasa. Tutakukanyaga. Sawa? Sawa? Tutakukanyaga. Na usionyesha watu funguo ya gari ambayo mtu alienda kununua akakupea. Tutakukanyaga sisi. Na hata si achievement hiyo. Nimeshangaa sana TikTokers. Achievement zetu huku ni mafriji na kitanda na viti. Hizo ndio achievement. Wakati kuna mtu mwingine ako na mansion mahali petrol station, mpaka mwingine anajenga police station. Sawa? Achievement zetu ni kufungua fridge na kuonyesha matunda na masoda. Achievement yetu ni kukunywa online. Wengine wakipiga strides. Achievement yetu ni kwa vile tuko na followers wengi. Hiyo ni ujinga. Sawa? Mtu yote mwenye ako mahali yuko anafikiria kama hizo ndio achievement, ujue kichwa yako ifanye kazi. Kichwa yako bado ifanye kazi. Na kama wewe ni mwanaume na unashinda kwa fridge na kuonesha watu vile nyumba yako ni mzuri, unawapea house tour, ujue bado kichwa yako ifanye kazi. You need to resettle your mind. Reshuffle the mind. Rudisha vizuri mahali iko. Kama wewe achievement yako ni vile unalipa rent ya 50,000, 80,000 na mwingine analipa 2,000, ujue hiyo si achievement. Kuna mtu kama mimi analipa rent ya 4,000 na nalala na asubuhi naamuka na enjoy na iko sawa. Iko sawa? Nasikianga na kuanga nimewekwa. Sijui mtu anaweza kuniweka, anaweza kunikuwa amenisaidia namna gani. Because mimi ndio niweke vizuri, niletee kitu kama hii pole pole na hii. Hiyo umeniweka ya kutosha. Hata chakula unaweza ninyima.
To work on the yard.
Malisafi.
Watu watakukanyaga huku huku nje na utashangaa business ikienda chini. Sawa? Utashangaa sana business yako ikienda down. Business yenye TikTokers wamekufungulia watafunga. The source that they open, they can shut the source. Let not him tell you nothing. Let him not tell you anything. Ukienda ushago, kwetu ni kwa nyumba ya nyasi, lakini nikifika ushago sipigi simu niseme nisaidie nini, nataka kurudi town ama niingie live. I have where to reach. Just one or two calls. Tap tap hi. Mimi, I live my life the way I am. I have zero money in my account. I have zero achievements in life, but I want to respect everybody with their achievements. I want to respect them, right? I want to respect everybody. Because wacha nikwambie, kwenu ni kwenu hata kama ni chini ya mti. Mama yako ni mama yako hata kama ni wazimu. Kile uko nacho ni chako na ndio utajiri wako, hata kama ni shilingi moja. Jikune unapoweza. Ukijikuna ukiextend mkono utashangaa kule itafikia. I am okay with everybody driving a Lamborghini while I'm walking. I am okay when somebody is having a bigger house when I don't have anywhere to be, because I know it is a step at a time, step at a time, step at a time. And everybody was destined for greatness, no matter the time it take. Bora you have not given up. Bora you have not given up. Step at a time will take you far. That's all. We should not be insulting people because they have nothing. You should not be. Unless somebody is insulting you on the same, umrudishie. But if they are not talking, niliwaambianga kitu na sijui kwa nini. And I called me a simp. But in this comment section, there are pseudos which do not come live, which do not text, which do not gift, which do not do anything, but they are great people. And the same time, there is someone here online who has 1 point something million, 2 point something million followers, and they have nothing, and yet they are just bragging. Mimi niko okay, nikae kama kuombaomba na nikopekope kila mahali because bado sijapata. Siku nitapata nitakopesha. Utanikopea leo, kesho mi ndio kukopea. That's what I know about life. And then there's something about life that is very ijai kuwa unfolded. Kuna mtu mwenye anatembea ako mzima na ako na kila kitu na anasema yeye ako na shida, na kuna mtu ako kwa hospitali na ako na mali yote na pesa zote na ako na cancer na sahii anaekewa mashini. Know the difference. Yo, know the difference. Respect the people according to who they are. Respect them. Respect. Nimesikia ukiita, nimekusikia ukitukana mpaka wasichana sijui wa girl for 1 2 3. Do you know they can feed you? They have been feeding you at the same time. As much as you open a live and set up tap, you have nothing in life. Hata kama uko na mansion na bado una tap tap. Focus. Bado hujafika kule unataka. Inamaanisha kuna mahali hujafika. Ndio maana yake unataka usaidiwe. Leo TikTok hii ikafungwa, exactly you will lose a lot of supporters. Where you will respect people whether kidney or ndikni. Na sijui kwa nini mngekuwa mmesharipoti akaunti ya Malisafi. Mpite nayo. Akuwe anaanza one every day mpaka ile siku yenye atakuwa na respect people. Utatukana watu alafu ukimaliza live unaweka namba. Kwani uko na kichaa? Uko na heshima ndogo? Unatukana mtu alafu baadaye unasema unataka sijui kidhili or whatever. Nonsense wewe Malisafi, mjinga sana. And to you who after being insulted hivyo vyote, na unajua kuna tofauti ya dark humor na matusi. Ni sawa to make dark humor, mpandishe kwa live, muongee mbili tatu, mdropiwe, muende, make day iende. Sawa? Unanielewa? Afadhali mkuwe mnafanya dark humor. Sasa mtu anakuaddress na unamulisha. Nyinyi watu mna, can you always feel grateful bana? Thank you, thank you so much Behead. Can you feel grateful? Well, huyo mtu anaitwa Kadot. Anawatishia. Thank you Lady Monique.
Mtu gani we? I don't see Malisafi akinihangaisha mimi. I don't see him at any given point. Mumemwacha with a far distance. Thank you, pretty woman. Mumemwacha in a far distance. Mmemwacha kitambo sana. Ebu enda angalia utu tusudo tunakuanga ni pseudo because hawaonekani. Wanakuanga very wamenyamaza, but they call you and tell you usiai sema mimi ni nani. Shika hii, kaa nayo. They support what they see you doing. Malisafi is saying platform yake imesaidia watu wengi. Mtu mwenye akimaliza mchanga anakupigia simu kukuambia pia gari yangu inataka mafuta. Anakupigia simu anakuambia gari yangu inataka mafuta. Thank you Bazu. Gari inataka mafuta. Huyo mtu ndiye anawatishia. Ah, na Malisafi kataenda. Malisafi kataenda. Thank you BH, thank you, thank you so much. Kataenda. Lazima tukufunze adabu. Sawa? Kataenda. Tutakufunza adabu huko online. And let me tell you. Wewe madem, unatukanwa kuliko, ebu observe vizuri. Mimi kama hujanikujia wewe unanijudge hapo, sikukujii. Thank you so much. Thank you. Thank you for the gifts, guys. Thank you so much. I feel appreciated. Feel appreciated. Mimi kama hujanikujia, I will not come for you. You know I'll never come for you. Juu hata ukiniangalia vizuri napanda guest ya mtu na nyamaza, nikiona makosa nasema. Yeah. Hata saa hii Cindy ametoka kwa live ya mtu because nimemwambia kuambia mtu aenda ufufua mama yako ufanye 1 2 3 ni uongo. Ni mbaya. Sio ukweli. Nataka Malisafi leo akuje na list of the people. Wow. Thank you. God bless you. God bless you. Guys, follow all those people. Follow each other at the comment section. I am telling you, it is time to wake up. Deal with them perpendicularly. Unaogopa block na hii si bank account? Mimi nimeblokiwa na wangapi? Kitu wa ukweli mwambie. It's wrong, it's wrong. There's nothing they can say. Thank you, thank you, Irene. Telling them the truth ndio itakuokoa. Bosskhan anasikia aje saa hii? Umepoteza mama na mtoto. Yaani bibi yako na mtoto. Alafu mtu anakuja live anasema ni sherehe kubwa. Ndikianga hii. Wewe. Yaani unaamka kabisa unaambia mwanaume mwenzako, badala ungekuwa hapo wewe ndio wa kwanza kumwambia pole bro. Hiyo kitu hata kama tunakosananga kwa hii internet, ifike mahali kama hapo, ambia mtu pole. Pole. Tell them, make them think that there are people who are supportive. I really congratulate those people who opened a live and hosted Bosskhan today. They have distracted a lot of things. They have distracted his mind because ajui kitu. Na ujue, if it was Malisafi, just like me, angekuwa amekufiwa, the first thing angekuja ni kutangazia TikTokers. Look out at the decorum in that man. Alienda, akanyamaza, akatulia, mpaka amerudi, sawa. It is so sad. Alafu unasema alitukanwa pia, akapatiwa mashtaka ya bure ambaye haikuwa hakuwa amefanya, aliitwa mbakaji. Una hang. The network is good. Am I back? Am I back? Am I back? Kuna hang haki. No, saa hii na hang.
Power tap. I think I'm nimerudi. Am I back?
Delicious. I love chips.
Nimerudi. Tupiga dot. Cheers for you. Nataka mniconfirmia kama nimerudi. I feel so sorry. I was saying Malisafi uliingilia vita yako, vita ya Diana Rose na Bosskhan. Unajua mahali wametoka na hiyo vita? Unajua kule wametoka? Do you know where they came from? Hmm? So wamekuwa kitusiana. Ah, tap kwanza live. Tap. You are not tapping this live stream. You are not tapping. Weka on. Kama hutaki kuwatch. Sasa na hang. Mtap mpaka tukue sawa basi. Mpaka mniambie tuko sawa. Shida yangu ni? Shida yangu ni nini? Iko sawa? Shida yangu ni gani?
Daddy.
Yes, baby. I'm good now. I'm good. Guys, am I good now? So tukifika conclusion, because tuko na story mingi za kuongea, I feel this is it. Bosskhan, you are my brother. Tunapishananga, tunapatana. I didn't know what happened to you because I was not aware. I've heard what happened to you. I'm sorry, my brother. It's a process of life. We all go through that shit. I wish to pass condolences of the whole team, MVP, and from me. Sorry, my brother. Sorry, my brother. It is well. It is well. I'm sorry. We'll be here for you. We got you, bro. So that is it. Sasa tuko sawa, tuende number 2. Issue number 2 sasa ni kwa wasichana na mwanamke mwenye ako hapa kwa live. Msichana na mwanamke mwenye ako kwa live. What are you doing?
Okay.
Tulia.
Kitambo.
Umeongeza volume yote kwa nini sasa?
Yeah.
Okay. Yeah, thank you. Thank you. Now tap tap now to 200K. Kuna kitu nataka kuongelea. Tuko sawa bado? Am comment. Tuko sawa bado? Wewe nimekuona kila saa ni up ni up ni up ni up. Nini baya? Natakaje? Na unajua hakuna kitu ya mchango na hold saa hii. Niko busy.
Malisafi. Ah, Kioi. Acha niongee kitu nitoke juu ya Malisafi. Wenye wanamgift pia ni wajinga sana. Hafai kugiftiwa hata kitu, hafai kupata anything. Atakupandisha hapo, aweke namba hapo, watu wamtumie pesa na kutusi tena. Kila mtu anafaa kutoka hapo kwa hiyo nini yake. Tafadhali tu, hata hiyo saluni yake watu watoke kwa hiyo salon. Juu kitu anafanya is not right. Hiyo akaunti yake iangushwe na watu wasimgift hata hiyo thickly anasema sijui ka thickly sijui what. Watu watoke kwa hiyo akaunti yake na watu wasimpe. Wenye wanamgift ndio wajinga zaidi. That's my say please. Nimesema na imenitoka. Imeniuma sana kitu alisema jana juu ya Bosskhan. He's so painful, very painful. Very painful. So kitu the only thing tunafanya watu wasimgift, acha aumike kidogo tu, akuwe tu punished kidogo, then arudi mali alikuwa. That's not fair. Mtu afiwe, you know, we are like me, I'm a mother. Kama mtu amelose mama na mtoto, sisi wanawake tunakuanga pregnant. What does that mean? So painful. Sasa ni kama tu anaona juu yeye ni prezo, ako so entitled to everything kwa hii TikTok. Like all the gift zinafaa ziwe zake. Kila huyu mtu ako na kiburi ya juu sana.
Harakisha, nataka kuongea kitu kingine. Ukimaliza niambie, nataka kumaliza.
That's
Nataka kuongea. Are you okay? Na mnitapi wewe. Mnaendaga live zingine mnatap mpaka millions. Mkifika hapa you don't. Ni nini mnafanyanga? Ni nini mnafanyanga? Hmm? Eh? Now, I want to speak to ladies. Wanaume kaa hapo kando. Wanaume kaa kando kidogo. Kuna mkutano ambaye iko hapa. Mimi si cha lady lakini nataka kuongea na wanawake. Ni kama mmejisahau. Ladies, ni kama mmejisahau. Ladies in the house, hi. Ladies in the house, naona mmejisahau. Mahali yoyote mahali huko, wewe sikiza hii ni muhimu kwako. Mwanamke yoyote hii dunia penye unanisikilizia. I want to tell you about us men. Wacha wakanipiga mawe huko. Siendi men conference this time. Mwanaume anaweza amua kukutumia vibaya na hataki kujua wewe ni nani. Juu mzaliwa nawe ndiye anakufa na wewe. Mla nawe hafi nawe. Kuna hii story imetokea Gulf. And this is a very strict warning because we don't want to see others going through the same. Kuna hii story huyu msichana amefariki leo na chama watu wamekufa. Huyo msichana, as much as you guys will run She was totally stupid and being used because of something called love. Cynthia, in her own mindset, anaenda anafika kwa Mwarabu, anachat na mwanaume wake, mwanaume anamwambia piga picha ya Mwarabu hiyo ya nini? Ya ATM, visas, na unitumie. Unajua penye huko, unajua, wacha tuongee Kiswahili, hata Waarabu wako huku Kenya. Anapiga picha, anatuma, alafu anatulia, anaambiwa it will be well. Akienda kutext mwanaume, maana yake ameshapatikana makosa ya mwanamke, mwanaume anamwambia mi nataka tu pin yako ya M-Pesa na simu vile itanifikia. Rest in peace. Wewe rest in peace. Wanawake, kabla ufanye kitendo, si ujiangalie kwanza penye uko, si ufikirie mara mbili tatu hivi sita, jiulize, hii kitendo yenye nimefanya ama ninataka kufanya itaniathiri vipi? Ukishaingia Gulf country, kutoka inakuwaga ngumu kama umefanya makosa, ni ngumu sana. Na wake anatuma hiyo, na bado alituma hiyo card and she proceed to pick another card, anatuma, anachukua ya madam, anapiga simu, sijui madam, alafu sijui mnasema nini, alafu anaweka kwa simu yake. Being stupid is bad. Nyumba ya Mwarabu inaweza kuwa mpaka na CCTV kwa choo. Hauna privacy. Ukiwa kwa Mwarabu hauna privacy. Nasema hivyo juu Dubai niliobserve, niliona cameras wanaweka mpaka kwa kitanda. Hauna privacy. Na hawapendi wa Afrika, hawapendi damu nyeusi, hii color black, hawapendi, si wote wanapenda. The story is that mwanamke alichukua kadi akapiga picha na akatuma visa. Baada ya kutuma akarudi akatulia kwa nyumba kama hakuna kitu alifanya. Mwanaume akaenda akatoa pesa yote. Alafu mwanaume akamblock. Eh? Mwanaume akamblock. Huyu msichana, wacha nikwambie. Kama ni mimi yeye na nimeamua kufanya hiyo wizi na niko nje ya nchi, ningefanya hivi. Ningechukua hiyo kadi vile nimepatiwa ujanja, nipige zote na niambie Mwarabu, nyumbani kwetu kuna shida, naomba unipeleke, naomba tu unipe hata mshahara ya hii mwezi usinilipe. You don't need a pin when you have a Visa card or someone, so withdraw tu pesa direct. Hey? You don't need a pin. Kwani wewe ulisomea wapi? Haya, mimi wa form 2 na najua kwamba you don't need a pin on that. Ukiwa na Visa card ya mtu, you don't need. Ujui? Ni mtu akipata tu hiyo card number na date of expiry na CVC or CVV code. Hiyo tu, hauendi kwa ATM, unakuja tu vizuri, unaweka tu hapa, unaitengeneza, unakuja tu unaweka kwa PayPal yako vizuri. Halafu unaenda tu unatuma pesa ama una swipe. Hala, kwani hujui? You can withdraw it at OTP. Kwani lakini kama iko na OTP utafanya? Haitafanya. Una transfer do online inaisha. Kwani ukisikianga wakisema